Sema imenitoka.
For sure, yeah. If he was hosting her, yes, that makes sense. Because hey, mimi unless I'm getting something from that person, because that effort, especially for a man, unajua inaweza kuwa effort ya dem mwenzako mwenye hutaki kukaa naye sana kwako, so unamsukuma at least apate mahali atoke, you need that privacy. But for a man, Adam,
But D, yeah, D, nani Biggie said, eh?
But wacheni nirudi.
T, D, Biggie said that nani huyu mwanamke alisema Biggie hakuwa imsaidia with anything. Maybe wakienda wakunywe, maybe they square the bill, but anything else in the house, mm-mm. Hivyo ndivyo alisema.
Sasa wacha nikuambie, these people have not even said for long.
Bigdaddy alisema alikuwa analipa.
Hawajaishi. Alikuwa analipa whatever bills, whatever. Alikuwa analipa. But let me ask you, turudi hapa kwa watu wa America before tuendelee na umbea.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tujite mkutano.
Yes.
Imagine someone I respected kama nani Fine Girl.
Yes.
Aki Fine Girl mimi sijai muona the same way. Gosh. Yani sijaiona Fine Girl the same way.
Unajua JB, sisi wanawake ndio tunafaa tujiheshimu na tujipende.
Ni kweli JB, huyo fine girl ndiye alini surprise. Siku hizi hata simuonangi, yani nikimwangalia namuonanga tu hivi hivi. You know?
Na mabeste wa Diana nao ni kama yeah, all of a sudden she's this, she looks like Sonkei to me all of a sudden.
She looks so ordinary all of a sudden.
Ni kama tu Sonkei. Eh? Someone I respected. Eh? Hivi ndivyo tunajishusha na siku moja.
Lakini pengine nyinyi JB, pengine sisi tunaweza ongea hivyo ni vile tujakutana na Big Daddy face to face, kwa sababu maybe ako na magnet anavutia nayo wanawake. You never know. Juu hao wanawake wote so
Gani?
Magnet ipi?
kila atakayekutana na yeye tu analegea kama mkate ndani ya chai.
Gani? Mbona hiyo magnet hata mimi time tukiongeaga na yeye mbona hiyo magnet haikuwa kwangu?
Kila mwanamke anakutana na Big Daddy.
Kwa sababu this guy insisted on a video call all the time. Unajua nani alisemanga nani M alisemanga Big Daddy uflash tu vitu zake kwa kamera, anakupigia na flash, and now I know why he kept on insisting kwa nini kwa video call, eh? Na kuna wanawake akishaona hiyo kitu roho ina skip a beat, anaanza kupumua mbio mbio, eh? Anaanza kupumua juu ya ile kitu ameona. Hmm? Kidogo kidogo ashakuweka kwa mfuko, kidogo kidogo mnanyonga. That is how this guy operates. So nataka kujua hiyo ni magnet gani yenye ilishika mpaka ajuza M. M kwa miaka yake, yani the argument M had ati aliflash, nikamwambia wo wo wo, I still remember that line because nilicheka. Ati alipigia simu akaflash back and alafu and then I was like, whoa whoa whoa, me I don't do black, I don't do black. If you want to have, if you
Hapo unajua vile M anaongeanga na sauti yake nyembamba.
ati whoa whoa whoa, I don't do black. I'm not attracted to black men. But if you want anything from me, any photo of me, I can send you. Then boom, matiti. Jamani, you don't do black, but you want them kunyonga now.
That was how the chat, hivyo ndio hiyo chat iliflow.
Yes, si ndio zile picha nani Big Daddy alikuja kunini kuonyeshana, eh? Kwa sababu nani alikuwa na anasema alimtumia picha bikini. Why would you even send Big Daddy? Hey, yawa. Halafu nani Diana usinyaze hapo, ni kama Joy Girl si best, Joy Joy si best yako.
Diana alianguka. Diana ameanguka.
Oh, nilikuwa nataka nimkumbushe
Diana amepiga mpenzi jamani, huu mpenzi anatunyima Diana sasa.
hapo basi,
Simu hizi.
eh?
Huyo.
Ah, nani Big Daddy hatawahi saidiwa, I swear. Yani Big Daddy hatawahi saidika.
Diana, mwambie mpenzi wako atukome.
Nilikuwa napiga tumbo yangu picha.
Ko
Ala.
nilikuwa nataka kukukumbusha that nani Joy Joy ni best yako na you don't want to talk when I'm talking. Why?
Mhm.
Na nani? Okaro alikusurprise. JJ ati I'll call you back. Aki nimecheka wakati ati ulimpigia kumuuliza what's happening, akakwambia Diana, I'll call you back. And I'm sure she never called because the answer was there.
Yeah.
Hapo kwa I'll call you back.
Hajai nipigia mpaka leo. I'm so broken. Hey.
I know.
Why? Because she didn't call you.
We,
JB, wacha nikutumie tumbo yangu uone vile iko smart.
hebu nitumie, nitumie.
We, JB ndo baba mtoto. Mungu tuwe tutapata tabu kwa hii.
Nakuambia. We,
Yaani hata
Hey, JB, JB,
eh?
yaani mwenye mtoto hajatumaniwa tumbo lakini JB ashatumiwa mtumbo.
Naona nikifika Pennsylvania this time.
Mimi pia nimeona.
Mm?
Visa imeiva.
Naona nikifika Pennsylvania, yes.
Daddy JB. Daddy JB ta.
Eh?
Daddy.
Nakuambia.
Oh, who's your daddy, JB?
Eh? Mm?
Nimetuma kwa Safaricom, umeona?
No, Safaricom is at home.
Haya, wacha nitume hapa kwa hii ingine.
Safaricom is at home.
Acha
Tuma
Wacha nitume.
tume ingine.
tu hapa.
Acha tume ingine.
Haya.
Ai, Diana.
Haya, enda JD utume ingine.
Eh,
Eh?
JB kazi unayo. Eh,
Niko na kazi nakuambia.
eh, eh, eh.
Ah, ah.
Lakini jamani, Big Daddy na apewe belt. Palipofikia hii rekodi sioni kama mtu atavunja.
Eh, eh. Big Daddy ile kupiganiwa anapiganiwa. Na mlisikia story ya Steve Nice, eh? Steve pia alikuwa anataka evidence yake.
Yes, Steve Nash.
Umeona nimekutumia.
Unajua neti ilikata.
We mwenye umekuwa ukipiga kelele ukisema nini?
Eh, let me check.
Diana, nimekurumia.
Mm.
Yaani haki ya Mungu, hii mapenzi inaendea mtu ako jama na huko yake utapata tabu.
You tap tap, guys.
Mm.
We are not tapping. Let's tap, please.
Tapuru, tapuru guys. Tapuru.
Big Daddy ni mgonjwa, lakini sasa yeye mwenyewe pia ajihurumii, anapambana na hii urafiki na hizi mapenzi. Haki ya Mungu, mwanaume
D, who is holding, whose hand is that on your stomach? It's your hand, right?
Yeah.
Mbona umeuliza JB? Kwani ikae kama ni mkono yake?
No, ni mkono yake. It was just a confirmation. Lakini ni yeye.
Aya, JB, tukonfamie ni kweli ama ni jaba?
We,
No, si ni kweli.
hebu tuambie.
Ni kweli.
Ah, ah, mbona umeuliza kama hiyo ni mkono? Kwani hiyo mkono inakaaje? Iko masculine, iko na nini?
No,
Iko na vein.
no, ni mkono yake.
Ah,
Eh, see, it's beautiful, like cute, cute nails.
we have invested. We want to know if baby daddy is near.
Oh.
We have invested.
Mm.
Sasa naambia hata hapa niko na mimba na waamini. Sasa badala wanitreat vizuri hata waoni. Sasa JB sasa finally uniko.
Mimi nataka kuona pia Diana.
Sasa utanikoma.
Nimekukoma.
jamani,
Mm.
Nataka kuona.
tukutreat vipi Diana? Hebu sema tu, tusipate tabu.
Guy, mnitreat tu haki vizuri. Haki mkiniona mnani gift.
Ala.
Mm.
Eh?
Hivyo tu mnanipea mapenzi.
Haya jamani, gifters
Mkiniona tu mahali mnatuma love hearts.
ni sawa, tumesikia afadhali umejieleza.
Mm. Hehe.
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Muombe tu TikTok itolewe juu mimi ile maajabu mtaona hapa na hii mimba. Hmm. Ngoja.
Sisi tutalea tu polepole hiyo mimba mpaka ikue.
Diana, kwa face.
Sasa ni utaenda German ama JB atakuja huko huko US?
Mi ndiye nitakam, mi ndiye nitakam. Si mlisema
Oh.
Mm.
sitokagi kwa kona. Let my baby, let our baby anitoe kwa kona this time.
Haya basi.
Umeona vile nimenyamazisha JB hata ameshindwa kuongea na niko
Mm. Aki nimetulia, nimenyamaza diju ni kama sikuelewi anymore.
ah!
I mean, I'm sorry. I'm sorry if I made it look like a joke. Like I didn't believe you. I'm really sorry.
Ai, turudi kwa analysis basi.
I'm sorry.
Ati ebu ona huyu Sonkei. Ati Diana unakuja Seattle nini kufanya nini kung'ang'ana?
Kupigania Big Daddy.
Sonkei unataka nikuje ning'ang'anie mboro na nyinyi?
Uende ukaone virusi ya Big Daddy.
Kupigania Big Daddy.
Nikuje ning'ang'anie mboro na nyinyi? Nyinyi mafietu.
Mm.
Mafietu wa nini? Mafietu wa Seattle. Eh?
Seattle sasa ndio inakaa kama Germany.
Guy.
By the way, Seattle imeshika, imevunja record. Unajua hata mimi naona hizi chai za US zimezima za German.
Hebu angalieni sura za wanawake wenye Big Daddy wanang'ang'ania hebu muangalieni polepole masura za wanawake wenye Big Daddy anang'ang'ania. Wako na something in common. Ni wenye naweza kutoa kwa hiyo equation pekee ni Angela, Mama Lydia, lakini hao wengine.
Kwa nini?
Ai, jana hata Joy ni mrembo.
Wewe Mama Lydia na ndiye alienda kufukuza
Joy pia yuko sawa.
Mama Lydia na Joy ndio nitatoa, hao wengine wako tu wanakaa tu by themselves.
Joy Joy hosi. Lakini si Mama Lydia ndiye alienda kupigania nani hosi tena. Alienda kupigana na Joy Joy.
Hiyo story ni ukweli, hiyo story ni ukweli.
Na si hiyo story ni ukweli.
Kwani
Si kweli.
Si ndio wameongea pale guy.
kikisema hivyo?
Unajua Joy Joy as much as ni kama yani nini yake simuelewi, sielewi kwa nini ali make such a like decision ya ku lower her dignity. Anakaa mtu soft. Imagine nani alikuwa na threaten Mama Lydia kuenda kuambia nini Joy Joy asiwahi kanyaga huko. Joy Joy ni threat kwa maisha ya wale wanawake. Sasa Mama Lydia akikuja kuexpose Big Daddy, she made it look like this was a determined person mwenye anataka maybe kama ni hiyo Big Daddy amsaidie kwa watoi, lakini maneno na mapenzi wamemaliza. So Joy Joy yako pale juu ya kende na nani anajua, Mama Lydia anajua kwa nini anaenda kumfukuza hosi. Ye angeenda pale kama bibi yake who has, hizo nini feelings za love haziko. Ile tu ako concerned juu ni baba ya watoto wake, but hiyo ya kumfukuza mpaka kuthreaten kunini kuthreaten nini hosi wasimallow akuje hapo kuona Big Daddy. Na nani anasema ye ndiye alisettle hiyo case. Kiki ndiye alikuwa pale, ye ndiye aliwaongelesha, ye ndiye alicalm down nani Mama Lydia, then akauliza swali, do you want Mama Joy Joy to be here like kujaga kucheka upon you ama ni Mama Lydia? Like Big Daddy akanyamaza. Big Daddy akanyamaza, Big Daddy ange decide. So ni kama alithrow nani Joy Joy under the bus. Yani like is a man who can't make a simple decision.
JB pia Mama Launda alikuwa kusema mwenye ataingia kuona Big Daddy na mwenye ataingia.
Na kama si Joy Joy, now this is the thing. Mama Lao ndiye alikuwa anataka kusema Joy Joy asiingie pale. I think ndio kwa maana Aluoch alibambika na Mama Lao juu of late wako of late ni mabeste. Juu Mama Lao sahii Aluoch anajua Mama Lao ndiye ako na upper hand ya kufukuza Joy Joy, ndio wabaki na Big Daddy. Ndio wabaki na Big Daddy vile walikuwa.
Hii ndio inaitwa mchezo wa nini, paka na panya ama ni ya ujinga?
Hamuoni siku hizi ni mabeste.
This is so stupid.
Na town.
Hii inaitwa mahaba ni uwe mapenzi nizike.
Hii ni nini hawa wanawake wanafanya?
Pendora na hizo msemo zako za taa.
Amuoni nani Aluoch sahii anapenda Mama Lydia. Hamuoni ni kama wana vibe sahii? Aluoch akiwa mahali Mama Lydia anaenda anamtumia heart me, na nani akiwa mahali anaenda anamtumia handouts.
Niliwaona hata niliona mama lao akienda kucomment mahali aki approve message ya nani ya Aluoch. Mama lao pia ni kama ni fyetu. Unajua if Aluoch
Juzi mama lao alisema wako pamoja kwa nyumba moja wote.
Lakini wacheni niwaambie ukweli guys, hata kama ni kufuata mtu, mama lao alikuwa anaishi kwa gari na Aluoch ako na nyumba kubwa. Mbona Aluoch hakumpatia?
Na hakukuwa there for hata nimeshangaa unauliza nani, unauliza kwa nini huyu nani huyu mkisi wetu.
Unajua mbona
Nimeshangaa kwa nini huyu Damaris Obiero huyu na yeye pia sugue ulimi jamani. Ati kama ati ndiye ameanza kusugua, mbona yeye asisugue? Kwa nini?
Damaris anakuanga mchafu, anakaa ni kama hata anaoganga once a week.
Yeah. So kama ulikuwa unauliza nani ili swali na mimi niliulizaga ile time aki nani Aluoch, kwa sababu tumeona pamoja we na Mama Lydia, mnajua nini situation yenu juu ile ndio situationship by the way, mnajua situationship yenu Ni kwa nini haungemuhosta akiwa kwa gari? Me, I asked this question. Kwa nini akiwa kwa gari haungemchukua juu ya watoi?
Katika hii scenario yote JB, katika hii scenario yote mama lao ndo bado hajaiva, kwa sababu ye pia angefaa angalie wakati alikuwa anahitaji msaada kabisa, Aluoch alimpiga na chini.
Ehe.
Saa hii kwa vile anataka nani, Aluoch anataka wapigane na wanawake wengine ambao kwa Big Daddy, anatumia mama lao kupigana na wamama wengine ndio wapate kubaki wao wawili, na wakibaki wao wawili, yeye ndiye anachukua Big Daddy, mama lao anabaki kwa baridi,
Yeah. Ehe. Wanavurugana tena. Yes. Na ndio hiyo nilikuwa nasema Aluoch ndiye anacheza kaka game by the way. Mama Lao si smart.
eh?
Juu saa hii Aluoch anatumia mama Lao, au acha nimuite Mama Lydia juu si mama Lao. Kusema ukweli mama Lao ni mtu mwenye ako na stand. Saa hii anatumia and she sounds intelligent until Aluoch aingie kwa mwanamke mwingine aingie kwa picture, anakuwa mjinga. Huyu Mama Lydia. Mama Lydia anakuaga ako na issues na Aluoch, anakuaga ako na issues na Aluoch until third party aingie, another woman aingie. Mwanamke mwingine akiingia kwa picture kama Okaro, wanarudi wanakuwa mabeste, wanaanza kupiga ule mwingine.
Alafu mama lao akimsaidia kupiga hawa wengine, wakishaenda yeye anabaki anapiga mama lao, yeye ndo anabaki na mume.
Lakini siwaelewi.
Mama Lao pia, wacha niongeleshe mama Lao. Mama Lao, wacha kuwa zuzu. Like, what is wrong with you? Mimi mtu mwenye eti alikuwa na nyumba na nikaishi kwa gari na haezi kunihouse, haezi kuwa rafiki yangu sahi. Like, what's wrong? This is sad.
Exactly.
Like, please just detach. Tokea, toka kabisa. Fight for your child kivyako. You don't have to fight ukiwa pamoja na Aluoch. Na kitu moja unafaa kuelewa wewe mama Lao, wewe ndio ulikuwa umeoleka na huyu mwanaume. Aluoch ako na bwana yake. Guys, ama mi ndio naona hizi vitu peke yangu? Ha?
The evidence.
Aluoch ako na bwana? Ha? Si Aluoch ako na bwanake, mbona yeye ndio ana behave ni kama sijui aje. Like, seriously. Hey. Ah. Hawa wanawake naweza nikasema ukweli, Big Daddy ameingia kwa vichwa zao. Guys, aki nywele
So alafu Big Daddy lazima ni very very violent. 'Cause alipiga pia Sonkei na akambody shame vibaya.
ako very wacha nikwambie, Big Daddy is the Luo version of Samir.
Ala,
Umeelewa? Big Daddy na Samir, ile kitu yenye inawatofautisha peke yake ni Samir ni Mkisii, Big Daddy ni Mjaluo.
ala, na wote wanang'oa.
Diana, siku hizi Samira na nafuu, hata yuwatoa pesa yake wapeleka wanawake wake holiday.
So hapo
Big Daddy hata shilingi yake haitumiki.
Yeah, hiyo ndio tofauti.
na vile tulikuwa tunafikiria Wajaluo ndio mambo,
Unaona? Unaona, unajua?
na vile tulikuwa tunafikiria Wajaluo ndio wanajua kutreat wanawake hivi, Wakisii tumewashinda na mbali, eh?
We guys, wacheni niwapatie story ya Mjaluo. Nani ameona ule Mjaluo mwenye ameoa mwanamke Black American, that rich man in Atlanta, Georgia? That millionaire. Sikuwahi jua Wakenya ni mamilionea hapa Amerika mpaka wanatolewa kwa TV eti kwa ma TV show. Guys, nani ameiona?
Nimeiona.
Wa ule Mjaluo naye alikuwanga wapi?
I've seen it.
Huyo alikuwa wapi? Huyo Mkikuyu alikuwa wapi? Guy, kumbe kuna Wakenya wenye wako na pesa hivi mpaka tu na unaona watu wenye wako na pesa hapa wanaenda kutafutana na hao wanawake Black Americans. Gosh. What the heck? Wakikuyu mlilala wapi kwa class? Mnajua vile wanawake Wakikuyu wanajua kunusa pesa.
Ni kama footballers, unajua footballers, black footballers black footballers huwa wanaendea mademu wazungu, sijui kaa ushai notice majority.
Mlinini wapi? Mlienda wapi? Wako mpaka we JB sikia. Ako na nyumba ya sijui $10 million. We JB. Unanisikia hapa? Huyo mwanaume amenunulia huyo, yes, huyo mwanaume haki ya Mungu, Mkenya Mkikuyu amenunulia mwanamke nyumba.
What? What? Ah, unasema Mwangi, unaongea juu ya Mwangi ule wa nini Atlanta
Ehe,
Eh,
whatever.
huyo
ni huyo.
Ah, huyu hata namfollow tangu kitambo. Hao ni watu wa pesa wewe.
guy.
Eh, wasa uko na doo.
Hata beste yake anakuaga Hata beste yake Real Housewives of
Eh?
Kuna do.
Atlanta.
Eh.
Hata beste yake anakuwaga ameolewa na Mnigeria.
Kwani anafanya biashara gani?
Eh.
Kwani what does he do? Gosh.
But imagine nimerealize hapa America you can make money for sure. You can. Aki.
Ukiwa mjanja
Oh, nimeona hapa mtu ameandika eti wana question his wealth because kazi yenye anafanya ileti hiyo pesa. Eh. Oh, Denti ameniambia. Oh. Hayaye. Mimi huko ndo nitaenda kunyemelea nipatie kazi yake. Eh,
uko na mimba we koma. Mm.
eh. Ebu na Mausha ati nipatie jina yake nikanini. Eh, that man has money. Where you guys?
Kwa hivyo haukuona harusi yao basi, haukuona harusi yao my friend.
Ah, unajua mi
Ilifanyiwa Kenya.
harusi ilifanywa Kenya.
Walikuwa wanavuka kutoka kwa venue kwenda kwingine. Yes, walikuwa wanavuka na nini na chopa wewe.
Ah, eh, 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 eh.
They did a very beautiful wedding. Na walitravel au mademu mabeste zake wenye wana act na walikuwa na act na yeye.
Mm,
Shamea, si ni Shamea, unaongea juu ya Shamea Motion. Anaitwa Shamea Motion.
mhm, mm.
Yes. Huh?
Na ndio nashangaa wasichana wa Kikuyu.
B na kuna beste yake ameolewa na Nigerian billionaire in dollars.
Eh,
Ule beste yake anaitwa nani?
ah,
Hebu niambie ule beste yake anaitwa nani?
nani ule? Ule si aliachana na huyo bwanake.
TikTok imeniharibu, nilikuwa nafuatilia maisha ya wale wanawake like my life depends on. Na alikujaga akapata
Na si waliachana. Na si waliachana.
waliachana nani Posha William
Huyo Posha, si ni Posha. Si ni Posha.
waliachana,
Yeah, wali divorce, waliachana.
lakini alidivorce kama akaunti inacheka. Guy, waliachana.
Mm. Mm.
We, Posha waliachana.
Oh yeah, ati ako kwa ICE custody.
My God.
But oh, I forgot.
Oh no.
Mama, I forgot I should bring my building kindergarten.
Hey baby, hey, hey, hey Travis.
I forgot.
Okay, top it down.
Hi Travis. Hi Travis. Hi baby.
Hi. Jua imemnini mpaka akanini.
Hmm.
Jua imemnyorosha. Yeah, that is German flag. Eh?
Rahisi afford my dear. Turudi kwa hii yetu ya shilingi 3 na peni 2 hapa, hii yetu ya Kenya hii. Guys, kusema ukweli, story ya Big Daddy inafaa kukua kwa TV kama inawezekana.
Yeah.
Watengeneze drama, kina Watch wanafaa kutengeneza drama because
Umesema turudi kwa nini? Turudi kwa drama ya Makende.
hii ni drama ya shilingi 2 na peni 3 na sijui sigara za sijui $10 na nini na nini, yani zile vitu hao watu wanafanya zinatisha. Hawa wanawake wako sawa guys? Ah ah. Ati chai ya Steve Nice.
Chali hapo anaitwa Anthony, anabegi kuongea na wewe Diana.
Nani huyo?
Anthony Brayo.
Anthony Brayo, tuma request.
Ana yes. Unajua machali hukupenda by the way.
Hebu tuma request. Ako wapi? Hebu mvurute juu,
Aya, mpandishi
mvurute juu apande tuongee, alafu ndio tuendelee na chai,
Lakini Diana, mumesikia Big Daddy akisema alikuwa anamtumia kucheza dirty games zake.
Aki mtu anitoe zero.
eh?
Eh, amesema hiyo makasiriko yote Steve Nice ako nayo kwa sababu alikuwa anataka kumtumia kucheza dirty games zake.
Na Big Daddy anajua Steve Nice ndiye alimreport kwa ICE.
uongo.
Ala.
Ah, wewe Dan.
Amejua ama ajui?
Na Big Daddy naye amesema nani sahii ana behave ana act ni, oh sweetie ati nani ana behave nani like their friends na Steve Nice,
Eh, eh.
Diana Rose.
lakini ati sijui alikuwa anamsengenya anamwambia hataki Steve Nice karibu nao. Nani Damaris sahii ni beste ya nani? Sahii ni beste ya
Huyu mwana, ngoja kwanza, ngojeni kwanza guys, ngoja kwanza ni nini? Huyu mwanaume mwenye anasema nataka kuniongelesha asipotuma request akuwe blocked. Kama unapiga kelele kwa comment section unataka kuongea na unapatiwa nafasi ya kupanda juu na utaki kupanda, you will be blocked. That is all.
Labda hataki kuongea kwa public yawa.
Ah, mimi siongeleshi mtu yoyote in private. I'm pregnant. Tunaongea hapa in public.
Hiya, hiya.
Eh, Diana tuue sasa. Diana tuue.
Yeah, utaongea tu na mimi in public. Sitaki story.
I wanna be pregnant too, man.
Huyu mwanamume ametukomesha, huyu alokutia mimba huyu ametukomesha.
Well, guys, hii mimba ya Diana Rose. Hello.
Haya, hebu tuendelee. Ati mtoto ako na makasiriko.
Sasa hii Steve Nice, kwa hivyo Steve Nice na Big Daddy walikuwa tu ni wanafiki wanaume wanafiki wawili.
Yeah, Steve Nice ndiye alishtaki Big Daddy kwa immigration. So aache kunini, aache kupiga kelele hapo, but Big Daddy should have known that Steve Nice is not a friend from the beginning, because ile time Big Daddy alikuwa anataka makao, mbona Steve Nice hakukubali Big Daddy aishi na yeye, na yeye ni mwanaume mwenzake, na Steve Nice anaishi peke yake? Yeah?
But all in all, mimi Steve Nice pia namuona si jamaa mpoa hivyo.
No, ako nini, ako na roho mbaya wewe.
Yeah.
Hey, cheza. Unaona?
Steve Nice si mtu poa.
No, he's not a good person.
Na it's like alikuwa anajifanya friend ya Big Daddy kwa kuwa kuna kitu alikuwa anataka Big Daddy amfanyie. Na alipoona Big Daddy hakufanya ndio amecatch my feelings hivyo.
Yeah, so yep, unaona? So because hata ukitaka kujua mwanaume mwenye anakujali, at least angekuwa anakujaribu kukutafutia kazi. Steve Nice ndiye angesaidia Big Daddy kupata kazi, sio Dama. Hata makao Steve Nice angepatia Big Daddy, angemwambia we bro bwana, we kuja, we ni mwanaume mwenzangu, kuja ulale hapa kwangu kwa kiti, acha kwenda kuishi na mwanamke.
Yeah.
Unajua, a good man would tell you that. Mm? Ako tu pure evil. Mimi naye simtrust. I mean, I don't trust him at all. Completely.
Alafu pia you are somehow tribal.
Eh, huyo naye ni mtribe, huyo ni tribal kabisa, hawezi. Anapenda watu wa kwao tu. We Magitacha, ongea hapa, usifikirie tukuoni usifikirie hatukuona ulipost ule picha ya ule mwanaume tena.
Unajua nini D?
Tulikuwa tuna nini? Tulikuwa tunafanya ile ya goodbye,
Ni unafikiria sikuona umepost huyo mwanaume tena?
ile ya kwambiana.
Hmm.
Si niliwawekea ai ya wadi.
You got back together with that guy.
Sasa ilibidi niwaonyeshe tumeambiana kwa heri officially.
Unaonesha nani?
Ah, hii Magi.
Unafikiria sisi ni wajinga?
Si we had to meet and say goodbye.
Ah.
Mm.
Hivyo Magi ujifanye sasa
Ala.
Hmm?
ni mzungu.
Kwani hamkuwa
Ati closure.
mnataka niseme kwa heri in a nice way?
Hapa tunaambiana tu ukweli wada, hatujifichi.
Hmm?
Unafikiria sikuona hiyo post?
Magi, kwa hivyo umekuwa mzungu, ati mnaambiana bye.
Mm.
Acha namuona mara ya mwisho mgoodbye.
Eh, tulikuwa tunaambiana kwa heri officially.
Not necessary.
Yes.
Basi you have not decided to go.
No, ours was necessary. It was necessary for detachment.
Mm.
Yeah.
Unajua zile sifa ulitupatia za huyo boyfriend wako. Kweli you really needed to go there.
Lakini wacheni tu niwaambie ukweli guys, guy ume
You really needed to go back.
Mm.
but let me tell you guys, eh.
Tell us.
Umewahi kukutana na mwanaume mwenye umeshindwa kuresist?
Bas wewe tofauti kati yako na Lot hakuna.
Na Luoch.
Yeah, there's no difference. Wewe na kina Lot mko hapo kwa WhatsApp group moja.
But sasa sisi kwa wengi, sisi wengi. It's only me.
Mm.
Si ni mimi tu ndio mnajua.
No, but mko wengi, si ulisema
Kuna mwingine mnajua?
How do you know?
alicheat on you, kwa hivyo mko wengi.
Wengi?
Kuna mwingine mnajua?
Yeah, hao wengine pia wana post pengine na majonzi ama wamefurahi. So you guys are
Eh. Kwani you think is he only had you and her? Maybe the other.
Ya Magi sioni kama tunaweza isikiza kwa sababu Magi pia alikuwa na cheat.
He only has me. Exactly. Hata mimi si ati nilikuwa msafi.
Magi, kesi yako ni tofauti.
Yeah, sikukuwa msafi. Guys, sikukuwa msafi.
Nini ulikuwa unatuwestia emotions kama unajua wewe pia ulikuwa unafanya umalaya?
Aki, she whipped up our emotions like
Kwa sababu alikuwa ameamua ana end relationship na mimi sikutaka relationship end.
Why do you want to be in control and you're also cheating? Huh?
uh-huh.
I promised not
Ayusa.
to cheat again.
You are a user.
Niliacha kucheat.
You're user and an abuser.
And, no, I don't abuse, I swear. Hata mkimuuliza, hata nikamleta hapa mumuulize, atawaambia me I've never abused him.
So how is the relationship now?
I don't.
Now it's good.
Tuko tu, tuko tu.
Magitacha, there's something that you just want from that guy. Maybe you're getting it and that's it. Yes. Yes. Yes.
Magitacha pia amekutana na Big Daddy wake wa Kenya.
Huyu Beauty ni mchawi.
Eh. Uh-uh.
Huyu Beauty ni mchawi. Huyu Beauty. Wewe ulifaa kukuwa psychologist.
Kwa nini? Hold on, why?
Yeah, you just said something na mimi sitaki kuirudia.
Yeah, because watu huko tu, yani Magitacha, you're just anyway, wacha tunyamaze. You're just clinging on.
But I love him. But I love him. Sitawadanganya. Nikisema simpendi hiyo nayo nawadanganya, nampenda.
Ngojeni sahii, mnaona vile tumeongea hapa, Luoch anaenda kututolea videos tatu
Zikirekodiwa na mafumbo.
zikirekodi.
Me, I don't care. I don't care. In fact, let me tell you guys, I don't care. I don't care if anybody comes here and tell me this and tell me that. And me, I don't care. I'm busy. Alot is busy.
Diana Rose.
Alot is busy. Alot is making the dollar. Making the dollar. Even if you make noise, Alot is making the dollar. The dollar. Kitaeleweka. Kitaeleweka.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. I'm busy chasing the dollar. I don't know.
You know, like yani Dama alikuwa amejitahidi, nikamtafutia, nikaona sasa, nikama sasa mimi naongea kuhusu mtoto wangu nimpeleka boarding, nikaona mtoto wangu ni mgonjwa boarding hataweza kukaa, nikaona acha nitafutie shule iko karibu na nyumba na nyumbani. Ai, akidama you are doing the most.
Zile ujinga zenye watu hufanyanga maboyfriends juu wanawapenda. Alafu guess what? Dama was putting herself at risk kabisa. Mnajua Big Daddy aliwahi kuingiza Aluoch kwa hoteli penye alikuwa anafanya kazi akalala naye juu hakutaka kulipa nini.
Huh?
Aliwahi yes, Big Daddy aliwahi sneak in Aluoch kwa hoteli penye alikuwa anafanya Florida, wakalala naye huko. Akuja awambie kwa nini alifukuzwa kazi huko.
Friend, siwezi mention name. Nikamwambia kitafadhali, we ni beshte yangu,
So, because of those reasons, kufanya live in na mtu kama huyo ni dangerous because live in unaenda unaishi kwa nyumba ya client, unakaa kama part of the family ya client.
Mfanyikazi.
Yeah, so Big Daddy angekuwa live in, angekuwa na capability ya kusneak in wanawake na kulala naye kwa hiyo nyumba. Very dangerous. Siwadanganyi, huwezi peleka mtu kama huyo kwa nyumba ya mtu kwenda kuishi. Unajua mtu mwenye anahanya in general, mwenye analala na wanawake wengi, huwezi kachukua ukapeleka kwa nyumba ya mtu kwenda kuishi. Hana hiyo discipline ya kimwili. So you don't just take such a person kwa nyumba ya mtu. Unaona? Hmm? You have to know someone mwenye unapeleka kwa nyumba ya mtu. Na je, akienda huko ashike client. Mtoto woi, mnasikia kelele, mtoto anakula omena, woi jamani.
kwa mtu mwenye ana makara. Akasema sawa, hakuna shida. Nasikia huyu jamaa akanitafutia job. Bigi akakubali kwenda hiyo job juu ilikuwa ya kwenda na kurudi home.
Eh,
Nasikia akaenda tu siku moja, siku moja hivi
ah,
akasema arudi hiyo job. Nikamwambia kwa nini, situation yake yenyewe ilikuwa ina make sense, but nikapigia huyo chali tena nikamwambia ile job ni kama ilishinda Bigi, unaweza mtafutia job ingine.
ai.
Nasikia jamaa akamtafutia job ingine yenye ilikuwa karibu na nyumbani, Everett. Everett ndio naishi na penye alikuwa anafanya job ilikuwa 10 minutes from the house, so Uber ilikuwa like $8 kwenda job asubuhi na $8 kurudi.
Dama alikuwa na nguvu kweli.
Bigi akakaa hiyo job wiki ngapi? 2. Hiyo job ikaisha. Iliisha aje? Bigi alienda kukua bosi kwa nini, kwa hiyo place. Na vile hiyo ako na hiyo bosi ni hapa hivi kwa TikTok, ndio vile yako kwa maisha, kwa life kuboss people around. Hiyo job ikaisha. Kumbuka alikuwa anaendanga na Uber, sikatai. But nikapigia huyo msee tena simu, nikamwambia tafadhali, najua ninakusumbua, lakini tupatia Bigi job ingine. Juu huo tu ndio alikuwa na deal na one on one.
What?
Majob zingine zote ni live in na unapewa watu watano ama watu sita ku deal with. Ndio mjue how nice I was kutafutia Bigi job. Pigia huyo jamaa akasema sawa, acha niangalie. Huyo jamaa
Let me just tell you guys, Mimi, unless I'm getting something from that man.
That is another proof, Beauty, to show that they had something going on. That they had, unajua nini, inaitwaje?
Because
They had something going on. You can't stress yourself because of a stranger who is not ready to change his life.
yeah, it seemed like there was an emotional attachment.
And apart from that, she also needed someone to help her pay some bills. Nimesema imenitoka.
For sure, yeah. If he was hosting her, yes, that makes sense. Because hey, Mimi, unless I'm getting something from that person, because that effort, especially for a man, unajua inaweza kuwa effort ya dem mwenzako mwenye hutaki kukaa naye sana kwako, so unamsukuma at least apate mahali atoke, you need that privacy. But for a man, Adam,
But D, yeah, D, nani Biggie said, eh?
But wacheni nirudi.
T, D, Biggie said that nani huyu mwanamke alisema Biggie hakuwa imsaidia with anything. Maybe wakienda wakunywe, maybe they square the bill, but anything else in the house, mm-mm. Hivyo ndivyo alisema.
Sasa wacha nikuambie, these people have not even stayed for long.
Bigdaddy alisema alikuwa analipa.
Hawajaishi. Alikuwa analipa whatever bills, whatever. Alikuwa analipa. But let me ask you, turudi hapa kwa watu wa America before tuendelee na umbea. Nani yako America anatengeneza recording akisema ya kwamba mtu hana makaratasi and at the same time anasema alisaidia mtu mwenye hana makaratasi kupata kazi? Who does that in this country? I'm just asking watu wa America, hebu is it possible any normal person mwenye ako na akili zake timamu kukuja kwa live kwa public forum kusema ya kwamba alikuwa anasaidia mtu mwenye hana makaratasi kupata makaratasi, kupata kazi? Guys, kuna vitu zingine kwa saa hii kwa America you can't do. I'm telling you. There are some things that if you do, you're putting yourself in a very, very bad place. Unajua? Yani ndio maana nimeuliza Damaris anaongea akiwa Bomachoge ama Keroka. Because I don't think Damaris Obiero is in America, you guys. Mumecheck kama Damaris ako America.
Koma, Damaris ni Mluya, Damaris ni Mluya, tukome atibomachoge.
Damaris ni Mluya.
Koma, yes.
I JB.
Wacha. Huyo si Mluya.
Ai.
Huyo si Mluya, wacha niongee.
Ongea.
Huyo si Mluya. I think she's behaving like somebody she's behaving like somebody who has been spited.
Mi nimeongea ikanitoka, ni Mluya, ni Mluya huyu. Kate, nikome.
So she's hitting back through that ranting, and in the course of ranting, she's making so many mistakes. Sijui kama ana realize because she's talking like she's so emotionally involved
Yeah.
Yeah, by the way, hiyo ndio kitu ina happen, Kate.
and not thinking ahead. I think she doesn't think through her statements.
Yes.
So anajifunga, anajifunga na amekasirika, she still loves the man. All those things are combined.
Yeah.
Yeah.
Because now that's what I'm saying. For her to go to an extent of doing all this, she must have been at least emotionally attached to the person because this is too much work, especially for a man.
And exactly. And she's also putting herself at risk. Unaona? The things that she's saying, the statements that she's making, yani she's clearly breaking the law.
Yeah.
She's admitting to breaking the law. Like, imagine, yani it's weird.
For the sake of the guy. Yeah.
It's so strange. I think hayuko poa. Hayuko poa. Damaris hayuko poa. Mm-mm. Mm-mm.
akapata job place inaitwa Shoreline. Shoreline na Everett ni 40 minutes.
Part.
Wewe ngoja. Mpaka ana mention places.
Yeah.
Mama yowe. Mama yowe.
$40 kuenda na $40 kurudi. Hii siku yenye ina happen, nikaambia Bigi, Bigi,
Hiyo $40 ni fair ama? Fair bus ama?
chukua hii kazi juu ni one on one, uishikilie.
We $40 5,000. Kai.
Meanwhile nikiambia huyu jamaa akutafutie job kwingine.
Uber. Oh, okay.
Bigi asema, alafu nikaambia Bigi, juu Uber ni expensive, fanya nini, unaweza panda bus juu bus ni $7, huenda asubuhi ni 3.5 na kurudi jioni ni 3.5.
Ah.
Kumbe nilifungua kidonda.
Anapanda Uber na hana kazi. You're joking.
Ndo sasa alikuwa
Uber ni luxury, Uber ni luxury, apande basi. Mbona hakupanda basi?
Unafaa ungoje di reaction ya kuambiwa pande basi vile alireact, ndio sasa ucomment
Ehe, wacha tungoje, wacha tungoje,
shikilia roho kidogo.
juu hapo ndio nilikuwa zile za what.
wacha tungoje.
Haya.
Haya,
Hai, hapana.
She's getting there. She's getting there.
Too much.
Fanya nini, unaweza panda bus juu bus ni $7, huenda asubuhi ni 3.5 na kurudi jioni ni 3.5.
Hiyo watu.
Kumbe nilifungua kidonda yenye Bigi alikuwa ameweka kwa roho yake. Aanze kusema mimi siwezi panda bus.
He?
Mimi nilikuja Amerika sijui 2016 nilikuwa napanda basi, tena sahii nipande basi. Mi siwezi panda basi.
Haya.
Nimekataa hiyo maneno, siwezi panda basi. Kamwambia kama huwezi panda basi, basi lipa hiyo Uber. 40 kwenda 40 kurudi, hiyo ni $80 every day na unatengeneza karibu $160. Hiyo ni kama unafanyia Uber kazi. Unasikia? We mwanaume, wacha agombane. Wacha aseme kwanza, wewe jamaa ulinileta hapa kunipatia makazi za kupanguza matako.
Ah.
Leta kazi ya kupanguza matako na huko kwenye nilikuwa nalipwa the same amount of money na sikuwa na deal na matako. Hata ninaweza rudi nini Florida saa hii.
Ooh.
Naweza pigia hizo agencies zenye zilikuwa zimeniandika kazi, zinisaidie kunini kupata kazi ingine.
Haya.
I do not have to live here. Nikamwambia, alafu akasema, oh, niko na mabibi wamesoma, niko na bibi ni RN na BSN, sijui nini nini.
Woo!
Akaongea vitu, akaongea vitu hapo, akaongea vitu. Nikamuuliza kama mabibi zako ni ma RN na ma BSN, unafanya nini hapa? Si uende kwa mabibi zako. Mimi hata si bibi yako. Eh, mi si bibi yako.
Haya.
Uko kwangu unafanya nini kwa ati niko na options, niko na options. Nilikuwa najua wewe utanipatia peace of mind, ndio maana nilikuja kwako, but niko na options. Nikamwambia mbona hukuenda kwa hizo options? Mbona saizi usiende kwa hizo options? Eh? Akaongea mbaya, akanitusi hapo, akaniambia maneno mengi. Mi nikasema sitaki kubishana na yeye juu tu nimemwambia pande Uber ikaleta hizo vitu zote. Nikanyamaza, mi nikadrive na nilikuwa na drive, kadrive tu polepole, tukafika nyumbani. Hiyo weekend, ile weekend nilikuwa naenda matanga ya Boaz. Nikaenda Saturday matanga ya Boaz, siku nilirudi Monday nikamwandikia message. Hivi ndio nilimwandikia message. This is part 2 of where I stop. This is part 3 and maybe the final part. Hiyo weekend nikaenda mazishi ya Boaz Ogeto, nikakaa huko. Monday vile nilirudi,
Before recording iendelee, hiyo part itaenda. Wacha niongeze kidogo muelewe. Hapa Amerika hata president wanapanda basi na train. Hata Obama anapandanga train, hata Michelle Obama anapanda train, hata Biden mwenye alikuwa president alikuwa anapanda train hapa. Hata basi, public transportation in America, even rich people wanapanda buses because it's convenient. Wacheni niwaambie, iko convenient for them. What's the point of you driving in traffic? Unang'ang'ana na gari kwa traffic nini? Kwanza in these big cities, alafu unaanza kuchajiwa parking sijui pesa ngapi. It is more affordable, it is convenient. Yani hauna headache eti ukiamka unapata gari yako imewekewa ticket. No way. Very comfortable, hakuna haja. It is not for ati poor people. No, yes, mtapanda huko na mko na watu wengine, lakini it is not ati ni ya poor people. No.
Are you advising Aluo ama who are you advising exactly? Are you advising Aluo as he stayed for 9 years in USA?
Poxi, nani mute Poxi, host mute Poxi. Eh. Hapa hivi mpaka Obama anapanda basi.
D, hiyo ndio part nilikuambia ungoje ndio react vizuri, cause mi nilishtuka because kama hauna, you cannot, huwezi tamani ile life yenye you're not working for, you know, you've not worked hard for. Alimuona akiwa na sijui ni Bentley, sio time alikuwa anaendesha sijui ni Bentley ama alikuwa anaendesha nini, mi sijui. Whichever car nani alikuwa na nini anaendesha. Yes, shaki. Oh my God.
Elsa.
And then umwambie achukue nini na yeye mwenyewe anaendesha sijui gari Tesla. Na yeye mwenyewe ndiye anataka kukaa ndani ya ile Tesla. By the way, hiyo nini, hii argument ilifanya nikajiuliza who is Big Daddy again? Because when you're down, you don't have choices. Na sasa nashangaa ni nani ana enable hii laziness yake. You know, kuna mpaka ikanikumbusha ile clip yenye anatusi Mama Lydia akimwambia hautafuti job for us, utaki kwenda shule utafute kazi to better our lives. Where does he get the courage?
Kuonyesha Big Daddy amezoea kukulishwa na wanawake na be taken care of. Unaona?
Nasikia kutafuta hiyo nini, mkimaliza niicheze msikie venye alikuwa anatusi Angela. Hiyo clip. Haya, wacha ni mute, endelea basi.
It's really sad, guys. Gigolo, kukua gigolo ni ngumu. Unaona? And a lot of these women ndio wamefanya Big Daddy ako mali huko. Big Daddy angeachiliwa tu na hao wanawake wa move on na life yake. Big Daddy angeenda afanye kazi, si wadanganyi. Sasa Aluoch amefika Seattle, amepata nyumba. Big Daddy atakuwa na pahali pa kuishi bila kufanya kazi. Mama Lao pia amefika Seattle, anaenda kufanya kazi. So wanaenda kung'ang'ania attention yake. They are going to be sacrificing to do the work to please him. Aluoch ana pick shifts, Mama Lao ana pick shifts, Fine Girl naye anauza vitu yenye anauza. Acha ninyamaze. Na pesa inaingia. So it's going to be a competition of who is going to get his attention more. That's what's happening now. It's gonna be a competition of who is gonna get his attention more, and they're gonna be using money. Unaona? Na shida, wacheni niwaambie, hata Big Daddy akipata hiyo CDL license, Big Daddy cannot have that license for long. Big Daddy anapenda pombe, guys. Msisahau, huyu ni mtu anapenda pombe, hasikii maneno and he does not learn. So hata akipata hiyo license ya kudrive matruck, he will not do it for long. Driving, truck driving, nyinyi mwenye mko America mnajua vizuri, ina require some sort of discipline which Big Daddy does not have. Truck driving inahitaji discipline, ile impossible discipline. Unaona?
Okay, tuendelee.
Na wacheni niwaambie kwa nini hakutaka kupanguza matako. Si mnajua? Comment section, mnajua kwa nini Big Daddy hakupenda kupanguza matako? Hebu mniandikie hapo chini kama mnajua. Nani anajua kwa nini hakupenda hiyo kazi ya kupanguza matako?
Si anashinda akinyonji akistedi ama ako na shida ya erection, abnormal erection.
Haya. Niendelee na recording? So mtanipatia kama 3 minutes without muting because I'm going to the kitchen.
Big Daddy attack temptations. I feel like it's okay alikataa hiyo kazi cause again anajua shida yake iko wapi. So mlikuwa mnataka tutoe Big Daddy kwa jela ama? Big Daddy alifanya poa kukataa bana ai. Big Daddy anapendaga matako my friend.
Hapo nimeagree na wewe.
Mnaonanga vile
Alafu mpeleka aende kupanguza the same matako koma.
haiwezekani because alikuwa anaalikanga wanawake na matako kwa live yake. Mmesahau alikuwa anaambia watu waloshe nyash, want to see nyash, nyash, nyash. Hmm? Hapa kwa TikTok.
Hatukukuwa tunaonana kwa hao, like hiyo kitu ilikuwa inanibo kabisa ya kusema tu kweli, vile aliniongelesha akisema ako na options, vile he was so ungrateful cause vitu nilikuwa nimeshamfanyia kumtafutia drive.
Wait, wait, wait. Wait, let me rewind it again.
Tunaonana kwa hao. This part 3 and maybe the final part. Hiyo weekend nikaenda mazishi ya Boaz Ogeto, nikakaa huko. Monday vile nilirudi, mimi na yeye manzee hatukukuwa tunaonana kwa hao, like hiyo kitu ilikuwa inanibo kabisa ya kusema tu kweli, vile aliniongelesha akisema ako na
Eh, ah.
Unaona hiyo options part? That options, wait, what really hurt Damaris was
Hakukuwa anaonana na yeye, ilimhurt.
yeah, because of what? Because of what Big Daddy said that he had options. You get? So that's the part that nilikuwa nataka kushika vizuri. So you see, also there's an emotional connection, whether tukatae tukubali, there was. Because yeah, having somebody tell you that they have options is going to hurt your emotions, of course. So you see, so Damaris, in between her explaining this story, she's also opening up the pain that she's been amekuwa akiweka huko ndani ndani akinyamaza in the name of me, I'm at peace, me, I'm just helping, you know what I'm saying? So yeah.
he was so ungrateful cause vitu nilikuwa nimeshamfanyia kumtafutia
Unaona vitu zenye kuwa nishamfanyia kumtafutia. Damaris is hurt for sure.
driver's license, kumshughulikia mambo ya shule, kumtafutia kazi, kumweka kwangu, sijamuitisha chakula, sijamuitisha rent. Unajua vile
Wacha nimuulize swali Otoyo alituuliza. Nani alikuambia unisaidie? Hey. Nani aliambia Damaris asaidie Dani Big Daddy? Eh? Sikukuomba. Nimemuuliza vile Otoyo alituuliza. Ehe. Damaris alikuwa anataka sasa kucontrol. Cheka, chekesha. Ebu endelea.
Aya, sitaweza kuwamutia for the next 2 minutes. Bye.
wacha afanye nini, aende kwa hizo options zake, unajua. So tukukuwa tunaonana kwa nyumba vizuri, vile niliingia sifurahii kumuona kwa nyumba, unajua.
Nimeshindwa kuenda.
So nikamwandikia hivi message,
Huh?
Ati amesema aje vile?
Wait. Wait. Ngoja tu, ngoja uisikie mwenyewe. Mimi hata nimeshindwa kuenda.
sijamuitisha chakula, sijamuitisha rent, unajua.
Nimeshindwa kuenda.
Vile aliongea hivyo akasema kuna options, wacha afanye nini, aende kwa hizo options zake, unajua. So tukukuwa tunaonana kwa nyumba vizuri, vile niliingia sifurahii kumuona kwa nyumba, unajua.
A normal person would be happy.
So nikamwambia
Sorry for interrupting. Kwa sababu asha sound ni kama Big Daddy alikuwa bother, so kumwambia story ya ako na option hange nini, angekosa kumfurahikia, angekuwa very happy na amrelease. A normal person.
JB, JB, I want to tell you that after you ranting, hold on, after that ranting, she wrote Big Daddy another paragraph.
Yes, ma'am. Oh yeah?
Yes. After you kurant, akamtumia message.
Ala.
I was drunk when we were back home.
Haya.
I can't forget how rude, ruthless, and ungrateful you are. Since you said you have and have always had an option, I decided you go to your options. You decide on the day you want to leave before 5th of next month. Thank you.
Ah, Damo, you are in love. Aibo. That message, hiyo message ya kuambia mtu kwa sababu uliniambia kuna options, basi pack vitu zako na uende. Okay, if Dama was just, if she just wanted to assist and help, I don't think, yeah, I don't think the guy saying that akona option would have really brought an issue.
A woman scorned.
So there's an emotional connection, and I understand. So then Big Daddy replied akasema, I was not Being rude. I was not rude. You disrespected me. No, you disrespected me knowingly.
Mhm.
You disrespected me knowingly. Dama, it's always okay for you to do it, and I should not defend myself, but it's okay. Thank you for hosting me. If that's the case, I will try find a way out. But helping someone doesn't mean they shouldn't stand for themselves. That's what Big Daddy told.
Mhm.
Akasema, "I was not rude, you disrespected me. Knowingly, Dama, it's always okay for you to do it and I should not defend myself. But it's okay. Thank you for hosting me. If that's the case, I will try to find ways out, but helping someone doesn't mean they shouldn't stand for themselves." Sikumjibu vile alisema nimemdisrespect, nikanyamaza. Alafu akasema, "I'm getting paid new week Friday, will give you half of the rent as I plan for proper move out. Was not planning."
Mm-hmm.
Nikamwambia, "I'm moving next month. Either way, you will have to change."
Now, when she put this screenshot, she read half of it, and the part that is covered cannot be read. Me, I'm always very observant.
Ah.
Mnanijua.
Mm.
So this message, paid new week on Friday, will give you half of the rent as I plan for proper move out. Was not planning to move, whatever. So this part, she's actually not reading it for us. She's going next to the reply that she gave. Let me, mimi analysis yangu inakuanga very keen.
Shouldn't stand for themselves.
Ngojeni.
Sikumjibu vile alisema nimemdisrespect, nikanyamaza.
Ona.
Alafu akasema, "I'm getting new week Friday, will give you half of the rent as I plan for proper move out.
Mm.
Was not planning." Nikamwambia, "I'm moving next month.
Uh-huh.
Either way,
What's here? What is this? To come for my soul before. What is that? That one that she did not read is the one that I'm interested in, by the way. Anyway, after hapo,
Na mimi pia ni add kitu ukimaliza on that nini.
yes, darling, ama chukua mic, chukua mic.
Okay, kuna kitu Diana aliongea. Diana aliongea story ya, unajua, I'm paying attention now. Diana, you talked about them staying together and paying bills together. Lakini nani akasema, juu mimi sikuwa nimeona hii chat. Damaris alisema yeye ndiye alikuwa anafanya kila kitu. What is this Big Daddy is talking about? Story ya kumlipa half of the whatever. Si Big Daddy hapo inamaanisha they had an arrangement ya ku cost share, si ndio? And Big Daddy is honoring it by reminding her that atalipa but half of it. Unaona? So you were right when you said walikuwa na cost, she needed someone ku cost share.
Yes.
Na ukasema umeongea ikakutoka, it's like you have, you know, you had some information about the arrangement.
Yeah.
So me, I didn't know that. So there is no way anatoka pale nje ana claim that she used to do everything for Big Daddy. And hapa kwa screenshot inaonyesha very well that Big Daddy reminded her that hatoki bila kulipa, like atalipa but half of it, half of what they had agreed.
Mm.
Yeah, so it's true akumpea makao ati free hivyo, walikuwa na cost share.
Mm. Mm.
Huku Ulaya nasikia hata bibi na bwana wanalipaga 50-50.
But
Unajua, I was wondering au kwani ude Mkisii, Mluya, kwani ude Mluya ni mnini, ni mpoa aje, ako na roho safi aje?
mm. Mkisii. Ni Mkisii.
Mm?
But
Omogusi. Mm.
you know what? Unaona after hii ya nani ya Dama hii ya ame explain, niko na ile recording ya Big Daddy alifungwa live ku respond to every single thing that she said. So we'll have both sides of the story. Yeah. So hii part yenye amefunika, I think it was talking about social security something. It's like Big Daddy was not planning to move out and rent before, blah blah. There's something like I'm trying to shikanisha. Well, that's not important. So nani akareply akamwambia, I'm moving next month. Either way, you will have to change your address online. SSN and work permit comes in over 6 months. There is nothing like proper moving. I do not need your money. I maintain fifth as you move out.
you will have to
I will actually change my lock if you think I'm joking. So Big Daddy says, be human enough. You know I'm new in Seattle, and you know I'm new in Seattle. These are the pressures I was avoiding by not going to places I was invited to. And I told you that whatever issue you have with me, you're taking it too far, Damaris. I didn't want this kind of stress. I'm barely 2 months in this place. Moving out requires a plan and I'm working on one right now.
change your address online. SSN and work permit comes in over 6 months. There is nothing like proper moving.
Oh, hold on a minute, guys. Let me take you back to that part that is covered. If at all she was not covering something, maybe she just put that reply there because her words were more important than the ones he sent. I think hapa Big Daddy alikuwa anataka akae mpaka hizo miezi 6 ziishe ndo apate hiyo social, kwa sababu unaona reply yake anasema, "I'm moving next month. Either way you'll have to change your address. SSN and work permit comes over in 6 months." Hii message ya Big Daddy ya huko juu alikuwa anasema, "I'm getting paid next week on Friday. We'll give you half of the rent as I plan for proper move out. I was not planning to move to rent because there is SOC, I think that was social security, whatever, to come." So I think Big Daddy was trying to kumwambia amwalau akae mpaka apate maybe hizo documents ndo aondoke. That's why she replied and told Big Daddy that I maintain that date cause hizo vitu zenye unangojelea zinaweza kuja baada ya miezi 6. Sijui kama mnanielewa. Yeah.
I do not need your money. I maintain fifth as your move out. I will actually change my lock if you think I'm joking, because I was damn serious. Nilikuwa na hasira na umse vile aliniongelesha, it was bad. I remember I even called Aluoch nikamwambia, "Aluoch, mimi huu mwanaume wenyu amenishinda. Siwezani nayo.
Huh?
Siwezani nayo kabisa." Then akasema, "Be human enough. You know I'm new in Seattle. This the pressures I was avoiding by not going to places I was invited to.
Jamani, nikapitia.
And I told you that whatever issue you have with me, you're taking it too far, Damaris. I didn't want this kind of stress. I'm barely 2 months." Vitu tu mingi. Mi nikamjibu, "You should have known," or rather that's what I was supposed to write, nikaandika "should have known." "You should have known this before you decided to talk the way you talk to me. Fifth, you can as well go back to Florida the way you said it to my face. Thought you have options." Aliniambia kuna options. Aliniongelesha vibaya vile piga na shautianga hapa wanawake, mnaona vile anatushautianga hivyo ndio aliniongelesha. Nikamwambia, You just have to go, siko ubaya." Akaniambia, "You have done as much, you even put your hands on me." Putting my hands on him, yet yeye ndio alini slap hadi iko kwa TikTok trends.
Haya, again, this part, I don't know why I'm not getting why this parts these are the most important parts of this chart, and I kind of feel like this part of the chart ndo zenye Big Daddy yeye akiexplain kwa his side of the story anaongelelea. Sijui kama mnanielewa, cause kidogo ni tu.
Yeye ndio alinibaya vile biga na shautianga hapa wanawake, mnaona vile too far, Damaris. I didn't want this kind of stress. I'm barely 2 months.
Kuja turudi hapo nyuma kidogo.
Vitu tu mingi. Mi nikamjibu, "You should have known," or rather that's what I was supposed to write, nikaandika "should have known." "You should have known this before you decided to talk the way you talk to me. Fifth, you can as well go back to Florida the way you said it to my face. Thought you have options." Aliniambia kuna options. Aliniongelesha vibaya vile biga na shautianga hapa wanawake, mnaona vile anatushautianga hivyo ndio aliniongelesha.
Oh.
Nikamwambia, You just have to go, siko ubaya." Akaniambia, "You have done as much, you even put your hands on me." Putting my hands on him, yet yeye ndio alini slap hadi iko kwa TikTok trends. Yeye ndio alinipiga, anataka kunigeuzia vitu, eh? Na bado nilisimama na yeye, watu wakisema Bigi alinichapa, nikasema hakunichapa, and it was on camera. Nikamwambia, "You can do whatever you want with the recordings, but I want you out of my house." Akasema, "I don't hold things in my heart, that's why we are still here." Nikamwambia, "You are pushing me so hard, utaweza pata vitu zako nje hata leo. I was even fair to give you 7 days to move out." Akasema, "Do what you want, Damaris. I want live in streets in Florida. Tired of this time." Kamwambia, "Unanitishia recordings mimi, yet wewe ulinipiga live na recordings ziko. Umeanika makuma za watu. If we decide to combine all those, utakuwa wapi? Do not unlock what I've locked in my heart for a long time.
Eh.
Just leave me in peace." Ati I talk
That is a threat right there.
Yes. Yes. That's the part I wanted.
Yeah, that is a threat. Mm-hmm.
Uh-huh. Yeah.
to you days before.
Hey, love, love.
Umeanika makuma za watu. If we decide to combine all those, utakuwa wapi? Do not unlock what I've locked in my heart for a long time.
Yes, that one.
Just leave me in peace. Ati I talked to you days before coming to Seattle, da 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 da. Nikamwambia you caused this yourself. Uliongea mbaya sana. Ati like I said, I'm getting my things in order. I was not coming to BL forever. And I said, I have decided I do not need you anymore. Ulisema uko na options, go to them. Mi nilimwambia aishie, aishie tu roho safi. If you're speaking for myself, oh, da, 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 hizo. Na nikamwambia we can't go back and forth over the same thing. I already made a decision. I am nice but wicked when I need to be. I'm not changing my mind.
Guys, let me attend to my son.
You guys, my conclusion is that Damaris is in love with Big Daddy. She's in love with the man. Fortunately or unfortunately. Hiyo maongezi yote ni ya mwanamke ako in love na mtu.
Yeah, there is, and then there is whatever, kuna blackmail hapo. Kuna mali nimesikia blackmail. Na I think, yeah. Okay, I think at the end of it all, Big Daddy kuna ile kitu yenye akifanya huyu mwanamke atajaribu kumset up. I feel like kuna message ana pass there. Ni kama atamset up mahali. Ni kama atamset up juu hata alisema kuna mimi nilikuwa kwa live yake na nilisikia akisema, wait Travis, I'm coming, okay? No. Akamwambia kuna mahali alimwambia that yeye ndiye ako sijui na pini yake na anaweza decide na sijui a cancel something like that. So whatever that means, I just feel like whatever she meant, I just feel like kuna pia nini blackmail mahali. Na Big Daddy ni yeye sasa shauri yake ama tuseme aje? How can we say? Hao wanawake ndio watakuja kunini kukua the end of him. Wao ndio watamharibia maisha. Na kwani Big Daddy, kuma ya Mama Lydia iko na miba, iko na thorns. Si ungekubali tu kae na mwanamke mmoja akupee makaratasi jamani, hata kama ni kutoka ndio utoke baadaye. I'm not encouraging that mtu atake advantage of another person, but that is the mother of, there is that connection. Huyo ni mama ya nini? Huyo ni mama ya watoto wako. Eh? You claim to love your babies. Nimesikia ukiambia Steve Nice, sijui yeye amezaa mmoja na wewe umezaa nini? Umezaa watano. Si ungevumilia? Kwani watu ni wajinga aje?
JB.
Do you know what men keep?
Lakini JB,
Eh? Ehe.
mimi kilinanishangaza pia ni hata okay.
Hello.
I think Mama Lao has seen a series, ameona Aluoch came in, akaona kuna huyu mwingine, akaona pia kuna huyu Jojo. Mimi mbona na feel ni kama Aluoch nani Mama Lao asi I feel like Mama Lao should just let this thing slide. Okay, well, she has babies with him, but when it comes to that emotional part, I feel like she should check out because she gets hurt more and more. Because sasa Big Daddy already sasa kona tena kama mrembo mwingine. Mama Lao, Aki, I know she's the first one, but I'm trying to fit into her shoes and I feel like yani aiwache tu iende hii story. Like umse tu, ache tu umse, okay, tushaza nini, akiweza shughulikia mtu yeye ashughulikie mtu yeye, alafu Mama Lao tu amove on akae tu kivyake, cause hii yenyewe ni kujiumiza roho.
Mama Lao hawezi. Don't imagine things, Beauty. Mama Lao cannot. Can't you see that woman is helplessly in love with Big Daddy? And Aluoch even knows it.
Ai, lakini
That is why Aluoch always uses her to fight battles.
another person, Mikey. Mikey,
Imagine ni mapenzi ni hivyo.
how many more faces are you supposed to see?
Unajua wewe unaona logic? Wacha nikwambie Beauty, wewe unaona logic because you are not in love.
Yes.
It is not you who is in love with Big Daddy.
Yeah.
That woman that is in love with Big Daddy already ako na watoto wawili, they are attached to each other for life.
You know again,
Yes.
Then ujue yako America mahali ni kama hakuna wanaume. Nyege nazo pia ndio hizo. Unasema nini?
Jamani, this nyege thing lakini I mean,
hii nyege thing ndio pia mimi sielewi. Aki, I don't understand it because huwezi kuwa na nyege kwa mwanaume kama Big Daddy. Mtu akusaidia. Aha, yani you can have nyege for someone who is adding value.
to your life. Gosh, there is a problem in US, by the way.
Hey, me I feel like Mama Lao anaumia roho, I feel like.
Hata huku ndio niko, hey, come out. Hata kama ndio ai yawa ah, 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 ah. Eh, eh.
Hey, Mama Lao kama anaweza check out, I check out to like, okay, let's co-parent and stuff, because me I feel like she's hurting more than the rest of the people. But anyway, hey, tuendeleeni.
Here.
Mm-mm.
No.
Travis.
This matter. It's okay, Damaris. Like you said, it's your house, your rules. Wenye mlikuwa mnasema nilifukuza Bigi, hivyo niliambia Bigi atoke kwangu na nikamsaidia pale penye alienda kuishi, mtumia manamba za simu, akamake a few calls, akapata mwenye alipatana naye, akaenda kuishi na Bigi, na tukuacha kuendelea kuongea na Bigi, tuliendelea kukuwa mabeshte. Nasikia? You guys can call
Na ngojeni niwaulize before niendelee kucheza hii recording. Kuna mahali kwenye Big Daddy amewahi confirm kwamba hajawahi guza Damaris in any way? Kama iko, let me know in the comments before I give my opinion.
me weekend. But mimi the only reason as to why nimefanya hii video ni kuonyesha nilisimama na huu msee hadi last minute, lakini bado ana entertain nonsense, anaendelea kunitukana na nilisimama na yeye, mumeona hadi nilimtafutia majobs, nilipiga masimu hadi nikachoka.
Ah, okay.
Na the only reason nilimtoa kwangu na si kwa ubaya ni hiyo rudeness, like he was not appreciative. Alinitukana vibaya, alinitusi vibaya sana, singeweza kuvumilia kuendelea kuishi naye. But hata hizi online wars, hata juzi vile Diana Rose alinitukana akisema vile punani yangu sijui inakaaje, sijui nini nini, bado tu nilisimama na Bigi. Bibi yake alimwanika, bado
Eh, Diana, hebu Diana fungua mic kidogo. Kwani Diana uko na hizi video? Kwa sababu the way things are yo. Eh, hebu umemaliza kula omena, hebu maliza omena na maji ukuje, kwa sababu jina yako sasa iko hapa. Tunataka kusikia kutoka kwako.
Alafu Biuri, umeuliza swali pia tena huyu mtoto wetu
Sasa anataka mayai na ugali na mrenda.
We.
huyu guy.
Ai.
Kuna swali umeuliza Biuri yenye naweza taka kukujibu.
I did it.
Yes, good boy. Kuna swali umeuliza that kama kuna place, okay.
Mama, Mama, do it more down.
No. Kuna mahali, remove your hand. Kuna mahali umeuliza kama Big Daddy ameconfess kama, yeah, give me a minute, sweetie.
Mama, Mama, look, I can see there.
Okay, it's okay. Kuna mahali aliconfess akiuliza ati kama aliconfess akisema wajai nini hawajai lala. Yes, he did that.
Yeah.
I was there. Nimeona watu wakisema no. But again, can I ask you a question? Hata wewe ungekuwa ni wewe uko na baby mamas, unajulikana kwa disrespect kwa life, wewe na wewe ungetoka,
Everyone.
Of course I would.
Ungetoka ukubali hiyo itafanya Big Daddy akae vibaya. So Big Daddy hata kama ilitendeka, sidhani alikuwa ready kuexpose huyu mwanamke, kuexpose whatever they had.
But then JB,
Ujue pale anapiganiwa na wako karibu kumhosta, alafu arudi tena nini aongee hivyo?
but then again, I feel like wacha tena, wacha nivae kiatu ya Damaris kidogo.
Hapana.
Hii story ya Big Daddy kusemekana amelala na Damaris ijaanza kusemwa jana, ilianza kusemwa the moment watu waliona pamoja ule wakati wa birthday kwa ile club, sijui ni wapi huko. That's the first time tuliona wakikutana pamoja. And those stories zikaanza like the next day. And I didn't see Big Daddy clearing the air in any way. So kama imekaa that
Kulala nayo wamelala, hata wezi nitoa hapo because big, nani kwa speech yake anajaribu sana, aki wezi nitoa. Imagine wezi kulala nayo wamelala.
sikutoi hapo JB.
Na mimi unajua mimi sema
Nasema I feel like Damaris analipuka sahii kwa sababu imekaa long sana. Like she was expecting Big Daddy to clear the air maybe immediately those rumors talked. So she has been harboring that thing maybe because she's been wanting him to come and clear the air.
No, Damaris is only interested in Big Daddy coming to clear the air about him not sleeping with her. Well, you guys are not getting what Damaris is doing. She wants Big Daddy akuja clear the air
Yes, and that's what I'm saying.
Yes.
about not sleeping with her, nothing else.
Yeah,
Hiyo vitu zingine ajali.
that yes.
And then when mimi ninafanya analysis yangu kulingana na America.
Mimi sasa siongei in general, sasa naongea specific things to do with America and immigration. Mumesikia kwa hiyo recording Damaris akisema ya kwamba ati makaratasi, aliambia Big Daddy ati makaratasi social security na nini inakuja in 6 months. Nani amesikia hiyo part?
Nimeisikia, nimeisoma, iko kwa message hata kwa screenshot.
Now that should tell you that that story I told you about Damaris kufailia Big Daddy asylum was true. Sasa mumeona kitu nilikuwa nasema?
Huh? Hebu refer to what you said in connection to this one.
Alisema hapo kwa hiyo message eti nini SSN na nini hiyo ingine inakuja in 6 months.
Yes.
So hiyo inakuonyesha ya kwamba Damaris alipeleka Big Daddy akamsaidia ati kufile asylum. That is what happened. And hapo sasa mwenye amemaliza mwenye anaenda kumaliza Big Daddy ni Damaris, hakuna mtu mwingine. Yeah, work authorization.
I just said it. They have done a lot of shoddy work together.
Yeah.
They have done a lot of bad things together.
So hiyo ndo hiyo, because how do you take a man mwenye alikuwa amekaa hapa America for more than almost karibu 10 years ati anaenda kufile asylum? That is just so, it's so problematic. It makes sense at all.
Does it raise a red flag?
Yes, it will raise a very big red flag kwa immigration. A very, very big, big, big red flag. Na unafailije asylum na bado umeoleka, uko kwa ndoa? Hakukuwa amedivorce mama lao. Ni aje Damaris alikubali ati Big Daddy anaenda kufile for asylum?
Ui.
Yani that is the most dangerous thing. I don't know why she did what she did. I don't understand. But ni yeye ndiye amemaliza Big Daddy sasa kabisa.
Eh.
I think it was out of ignorance. Mi naweza sema si ati alikuwa
Yani
Eventually, yeah.
amempangia, kwa sababu ya venye
so
Yeah.
amebehave kwa lives pia ni kama ilikuwa out of
yeah,
And then eventually, sasa, it's also clear that Big Daddy might be deported from the US any day, anytime.
ignorance.
yes, exactly.
Hata kama itakuwa 5 years, 10 years from now.
Another thing, hata mwenye wameandika hapo chini, now let us just talk about this fact.
He is facing deportation.
Mwenye ameandika hapo chini eti maybe alikuwa amefile VAWA. Guys, hakuna vile Big Daddy anaweza kufile VAWA. Big Daddy hawezi file VAWA because on record kuna record za Big Daddy kuitiwa polisi, sio mara moja, sio mara mbili. Mnasikia? So hange file VAWA violence, hiyo violence against women hawezi, because there are records of Big Daddy kuitiwa polisi kwa sababu ako violent. Kumbuka kuna ile kesi ya mama lao alisukuma mama lao akamwitia polisi. Kumbuka kuna ile kesi yenye nani alinipigia tukaita polisi, polisi wakaenda. Na mkumbuka kuna kesi ingine tena aliwahi pigia ni polisi walipigiwa na akaitiwa. Hawezi. So it's not possible for him to get VAWA. Umeelewa? So hiyo kitu yenye alifile ilikuwa ni asylum, and hapo ndio sasa Damaris amemaliza maisha ya Big Daddy America completely. Amemaliza. Damaris ndio sasa amedestroy Big Daddy and there is no turning back, because what's going to happen is once immigration wamepata paperwork ya Big Daddy, they are going to go back sasa wafanye background check.
Tap tap, guys.
So wanye wakishafanya background check wanaenda kupata this man was married, ako bado married, ameishi America for more than 10 years. Kwa nini hakufile pepa yake na bibi yake? Na kwa nini anaseek asylum kama bado already ako married, haja divorce na bibi yake? Kwa nini amemove from Florida akakuja kuseek asylum Seattle?
Kwa nini huyu mtu address yake bado iko Florida? Because kuna mahali Dama aliwahi sema check ya Big Daddy ilienda wapi? Florida. Mnasikia? Hiyo ndio huyu akatuma hiyo pesa, ndio huyu mnakumbuka mama lao akisema kitu kama hiyo?
Yeah.
So na unajua recordings za Big Daddy ziko kwa TikTok, guys. The fastest way yenye nini immigration inatumia kufanyia mtu yoyote background check ni social media as of now.
Yeah.
Social media wataenda wapate ile story ya Pink Court, alikuwa na bibi mwingine, ako na baby mama, alikuwa kwa relationship akiwa na huu mwingine. Alafu tena kuna hizo stori zenye alikuja kusema, yani I'm telling you this, hii kufailia Big Daddy asylum ndio the biggest mistake yenye Damaris amefanyia Big Daddy. And again, let me tell you something. Damaris mwenyewe pia amejikaranga. Watu wenye mko hapa Amerika mnajua vizuri, every time you are doing your paperwork, kuna mahali unaulizwa kama ulifanya hii kitu peke yako ama mtu alikusaidia. Nadanganya ama ni uongo? Kuna mahali ka section unaulizwa hapo pale, did you prepare this by yourself or somebody assisted you? Kuna mahali, there is a reason why they ask that question. Msifikirie wanauliza ati kwa sababu ni ati ni wajinga. No, they are asking because they want to know if somebody amekuaid, amekusaidia in matters immigration. It was not something that you did out of your own volition. That is why kuna sections mbili. Kuna section ya interpreter na unaandika jina ya huyo interpreter, unasikia? Alafu Dama ako hapa na recording akisema vile alikuwa amesaidia Big Daddy kutafuta makaratasi, jua kuwa na makaratasi tena Big Daddy alikuwa anafanya kazi bila makaratasi. Guys, I am telling you this is a very bad case. Na haitashika Big Daddy peke yake, itashika mpaka huyu. Niwaambie vile hii kitu itashika watu, inaenda kushika Big Daddy, ishike Damaris na ishike mama lao. That's how it's going to be. That's the complication here. Na sijui ndio maana nawauliza hao watu wako Keroka. Sa ile Damaris anaongea akiwa Keroka na Big Daddy akiongea anaongea akiwa Ugenya. Because these people seem to me like they don't live in America. Unajua hawaelewi vile vitu zinaenda, guys. Hii. Na mnaona hiyo kitu yenye nani anasema eti alisaidia Big Daddy kufanya nini? Kufa ati Zoom LJ. Koma, enda ukamuone huko. Go watch her huko. Hiyo story yenye Big Daddy ati anakuja kusema hapa ati
Ukiangalia vizuri hiyo ni pseudo ya LJ, but ni sawa.
yeah, si ndio nasema Jacqueline anakujanga hapa peke yake juu sahii ako na viewers 100. Anakuja kuambia enda mumzoom. Jacqueline ndiye amekuja na sudo kuambia. Hivyo ndo vile amefanya. So guys, let me tell you, this is going to get messy na bado ijaanza. Inaenda kukua more messy. Na hiyo story ya yeye kufanya kazi bila makaratasi, Damaris ataulizwa nini aseme vile watu hufanyanga ndio watu wanafanya bila makaratasi. Na hiyo akiulizwa ataanza sasa kuexpose watu wenye walifanyia nini, waliwahi kuandika Big Daddy akafanya kazi bila makaratasi, alafu immigration itaendea hao watu. Mnajua hivyo ndo vile inafanyikanga. So wenye walimwandika kazi pia, because umesikia Damaris akimention areas zenye Big Daddy alikuwa anaenda kutafuta kazi, sijui Everett. Unaona, hiyo ndo shida.
Na mi natamani mayai na ugali na mrenda.
Yeah, wa Diana Rose.
Eh, tena tena.
Yeah. Na ni nini Aluoch anashinda akisema after 6 months, after 6 months tutajua, after 6 months.
Travis, what did I tell you? Please come on.
Hiyo what's that? Aluoch anashinda akisema hivyo.
I think Aluoch ameshtaki nani? Sidhani kama Aluoch anaweza taka kushtaki Big Daddy juu anampenda mboro yake, sijui. Lakini ninajua vizuri anaelewa the law. That's what she meant.
Okay. Situendelee. Okay.
Simama na Big. Nilikuwa naambia huyo mama lao, mama lao pea Big Daddy time hata ajipange ndio aendelee achunge watoto wake. But mtu hawezi simama na wewe senye mtu anakutusi. Mi nimechoka. Nimechoka. I had to open up. I'm sorry guys, but I had to speak. Mimi nimefunga stories za Big na nimeblock from my life. You
Lakini Damaris uliambiwa na Diana Rose Big Daddy atakutusi. Yeah. Bedhedi hii kitu si uliongelelea. Uliambiwa ukasema wewe nani Big Daddy ni rafiki yako wa kitambo, is a long time friend, nini nini. So this is very sad to listen to. Anyway, sasa
will never see me with him again. I'm tired of hii toxicity ya TikTok. Nimechoka. I'm really tired for real. Nilikuwa na peace of mind until day huyu mwanaume alikuja
okay. So hiyo part ya Damaris sidhani kama there is any other part.
kwa like enyewe nilisimama na huyu jamaa.
Okay, ndio hiyo.
Kusimama naye nilisimama na yeye. Na wale wenye mnataka kuja kuniuliza, wewe mbona ulikuwa unamsaidia? Yes, wa kwanza nimesaidia. Watu wengi sana wamepitia kwangu, wengi, countless numbers. Na watu kuja wanakaa kwangu wiki moja, wiki mbili, wiki ya tatu, mtu ameenda job anarudisha shukrani. Nimesaidia watu wengine, wamenipatia pesa wakiniambia, Dama, asante, umenisaidia. Hayuko focused, he was not focused at all. Sijui intention yake ilikuwa nadhani mimi nitakuja kumweka. Mimi si mama. Hey! Niko na roho safi, lakini mimi si mama.
I mean,
We
Siwezi mwana.
like
ni mama, koma. We ni mama, si ulimweka hata ukamleta mpaka kwa nyumba yako, koma. Ulimweka ni vile tu sasa ukagundua Joy Joy pia yuko, ukajaribu mpaka hata kujitoa uhai ati una blackmail. Koma Dama, ulimweka. Ulimweka. Like she just needs to admit that hiyo alijaribu I think the nani alifikiria because amekuja na hiyo angle ya makaratasi eti sasa Big Daddy atamuona kama savior mkubwa kushinda everybody else.
Big Daddy
That is what happened. Unaona? Ati Ombewa is so obsessed with her.
Na Sonkei ndiye alikuwa the first insecurity wa nani threat. Sonkei. The first time walimeet na Sonkei alisema hataki kumuona.
Unaweza ona comments vizuri. Let me change for you the photo. There. Sindio, that's dark enough, yeah?
Na Mungu alinipatia roho ya kusaidia watu, si uongo. Nasemaga nakujanga hapa na hapa, sitasaidiana tena, sitasaidiana tena. Nikifungua hivi macho, kuna mtu ako kwangu bado. Nimesaidia
Guys, let me tell you something.
watu Facebook.
Unaona hii kitu Dama kila saa anasema eti alipewa roho ya kusaidia.
Mm-hmm.
It's not making sense because Dama angesaka kusaidia Biggie, Dama angesaidia Biggie kufile for asylum. Yeye ndiye amedestroy Biggie na maisha yake hapa America sasa permanently na immigration. That is what she has done. Because you cannot also withdraw an asylum petition. If you withdraw it, wanaenda kuuliza questions.
Ah,
Yes, they are going to ask you questions. Why are you withdrawing?
ai.
Yeah. What is the basis of your withdrawal? You have to give a reason.
Or the withdrawal.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Na uki withdraw,
What if now Biggie get married to Mama Lao? It what a check out of that problem.
It's still not going to work because if Mama Lao files for Biggie, it will be based on fraud. Mama Lao ameshakuja hapa live akisema Biggie alikuwa na cheat na alikuwa na wanawake wengi. The basis of filing for someone when you're married to them in America is the legitimacy of the marriage. A legitimate union does not include cheating. So that will be immigration fraud. Umeelewa?
Yeah.
Sasa that means hana kabisa any other way out.
No, Hannah.
Because I think, Diana, what you're saying is asylum is like seeking for help, right?
Eh,
Like desperate help.
Oh yes, you are surrendering yourself to the government.
So, yeah, so when you withdraw that seeking for help, they'll be like, why don't you need help anymore? Like, where else can you get help if not here?
Yeah, what is it that made you want help in the first place?
Yes, yes.
Yeah.
So which help did you get apart from us? Because we are the department that deals with such things. So, yeah, I think that's basically how they translate it.
Nimesaidia watu wenye hata sijui ni akina nani, wanapewa namba yangu, lakini huyu mwenye nimejua through social media tu bado I was willing to help him and his family.
Eh,
I was so ready.
sitaki kusikia ndege ikipita hapa juu karibu.
Juu ananiambia hiyo problem yao ati wanaishi kwa gari.
Eh, vile zinalipuka siku hizi.
Nauliza sasa hata vile ako na watoto it doesn't help him.
It doesn't. In America hata kama umezalisha American citizens unadeportiwa, watoto wanabaki.
Eh, watu ubaki.
We, it is hard. Yeah.
Watoto ubaki, immigration hawajali.
Hata kama we ni Mkenya, unadipotiwa mtu yeye anabaki. Wewe tu.
And then Wakenya, mukumbuke guys, if you're traveling to Kenya guys, I hope you've seen the news today. Dual citizenship inakuwa cancelled in America. Guys, kama una travel Kenya, chukua passport yako ya America ukienda nyumbani. Please, please, for your own safety.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.